Sijaiambia hata dadangu ajui.
Kama utaolewa na mwanamke ulikuwa unatamani uolewe na vampire.
Vampire. Huyo mwenye anakunywanga damu.
Akuoe. Na you are okay with that.
Mi sinanga shida.
Hello. Hello.
Yes.
Na uogopi atanaweza akakukula?
Mm-mm.
Eh? Auogopi kama anaweza akakukunywa damu?
Pana.
Wewe unaona vampire akiwa romantic.
Kulingana na venye nimestudy.
Umestudy wapi? Kwa Biblia ama wapi?
Kwa simu.
Kwa simu.
Simu.
Ukastudy ukaambiwa vampire wanakuanga wazuri. Aje?
Akishakupenda wewe hawezi kuua.
Eh.
Lakini wale wenye watakuja kukuchokoza ndio anaweza ua.
Sasa ulienda ukapata hiyo vitabu za vampire wapi? Ya kwa simu una Google vampire.
Si, una Google tu.
Sasa wewe unajua vampire wana exist.
Najua wana exist. That's what I believe. Wana exist.
You believe wana exist. Muko Kenya ama tumepotea? Tuko Kenya? Eh? Haya, mama, huko. Wewe unajua mnaelewa vampire kitu anaongea kuhusu vampire. So wewe umestudy ukaona kwamba akikupenda aweza akakuua
Na hawezi kucheat.
na aweza akakucheat. Na sasa vampire wanapatikana wapi? Sasa ni kesi ya kuoa, atatoka wapi ili akuoe? Mtapatana wapi mtongozane?
Hapo mawazo haijainipeleka, lakini mimi akili yangu hivyo ndio inaniambianga.
Uolewe na vampire. Usipoolewa na mwanamke, uolewe na vampire.
Lakini asikuwe mwanadamu wa kawaida.
Asikuwe mwanadamu wa kawaida. Hata mwanamke asikuwe mwanamke wa kawaida.
Najua hii kitu ni refu. Mpaka online sijui wanasoma akili.
Can you
Kuna wakati mmoja nimekuwa online. Nikapatana na yeye mwenyewe ndiye alinitumia message na mwanaume fulani. Alikuwa anatoka sijui ni Asia, sijui ni wapi. Akaniambia yeye bibi yake alikufa na alikuwa mermaid.
Bibi ya, eh?
Na alikuwa mermaid.
Bibi yake alikufa na alikuwa mermaid.
Na walikuwa wamezaa mtoto ambaye ni mermaid. Alikuwa anafika wakati anajibadilisha mpaka akanitumia picha. Nikasema huyu venye anaonekana sitaongea. Ni mtoto wa president ya nani?
Ni mtoto wa president. Usimtaje president nani?
Na sisemi.
Usapigiwa simu na mtoto wa president.
Ni wa
Usitaje jina lake, lakini huyo mtoto ni ya nchi nyingine, si ya Kenya najua.
Tulikuwa tunaongea na yeye.
Huyo mtoto wa president. Wewe umeongea na mtoto wa president?
Akaniambia mpaka mamake akanipigia.
Wewe nyamaza usikize.
Mamake akanitumia message.
Mama mke wa rais wa hiyo nchi.
Akaniambia natamani na kijana.
Natamani uoleke na kijana wangu.
Na alikuwa na mali.
Nipe mic. Wewe niweke mic ile yangu kama ile yangu. Hii kama ile yangu, sitaki mic yenye inakata. Ile yangu weka pesa.
Alikuwa na vitu ndio. Akanielezea, akaniambia mtoto wake venye yako. Hata hii inaitwa nini? Hii yenye inaendelea between Iraq.
Vita.
Alikuwa ameniambia wametuma mission. So hiyo nilikuwa najua. Akaniambia na
Ongea. Au mwambii toka hapa na mimi nenda huko. Sasa mtaja hapa kila mtu. Enda huko.
Akaniambia huyo kijana sasa, akaniambia hata kuna plan wako nayo kuattack huku kwetu.
Wako na plani ya kuattack Kenya.
Huku kwetu. Mimi unajua wakati sijui ni nini, akili yangu sijui ilikuwa wapi.
Kwa hiyo wewe vita vya Iran na Amerika na Israel ulikuwa umeshajua
Alikuwa ameniambia, aliniambia wanaenda mission, yeye ni special commander.
kabla hawajaanza vita.
Alikuwa anaenda mission.
Na tuko na wewe hapa na uniambie. Tuendelee.
Sasa mamake akanitumia message.
Mke wa rais.
Akaniambia uoleke na mtoto. Pia yeye si mtu kawaida.
Si mtu kawaida kwa maana ni Muislamu.
Na ni goddess
Of the goddess wa baharini.
of the snakes.
Ni goddess, ni Mungu wa manyoka.
Ni mungu wa manyoka. Kuna condition aliniambia, usipooleka na mtoto wangu ama ujaribu kumruka nitakuua. Hivyo ndiyo aliniambia. Sasa sijui nini ilifanyika. The last message I had ni huyo komanda amepata accident akiwa mission na ndege. Kidogo kidogo mamake akanitumia message, your future husband amelazwa, amepatwa sijui na nini, hawakuniambia. Kutoka hapo si nikaanza kuwa sasa nakuja maombi. Shida sijui ilikuwa maombi ama nini, connection ikakatika. Lakini since then mawazo yangu iko sijui wapi.
Alo. Huyo rais unajua ninamjua. Hayuko sahi. Na lakini mke wake hapo.
Hako.
Na kijana yake ndiye alikuwa afanye kama baba.
So issue ya yeye kupigwa ilikuwa hiyo ku ascend the throne.
Ya kwa ascend the throne. So mama yake ni queen wa baharini.
The goddess of snakes.
The goddess of snakes. Mama wa miungu ya nyoka.
Nyoka.
Yaani Mungu wa nyoka, kamungu kanyoka. Siwezi kusema Mungu, kamungu, a goddess of snakes. Na walikupataje?
Online.
Na uliselektiwa aje? Kwa sababu hiyo country urais uliselektiwa.
Hapo sijui.
Wewe ndio uliwasearch ama walikutumia message?
Walinitumia message.
Mliongea nao na video call.
Alikuwa ananiambia, unajua mimi sipendi video call, nilikuwa nakataa.
Lakini
Sikuwahi ongea video call na yeye.
yeye aliyepiga video call.
Mara moja. Na nikakata mbio. Juu already walikuwa wameniweka uoga.
Uoga.
Lakini kwa akili yangu nilikuwa nimesema atanioa.
Kwa akili yako ulikuwa unasema atakuoa.
Huyo juu akai ya normal person.
So wewe unataka kuolewa na mtu ambaye si normal.
Yaani sasa nitasema aje?
Kwa sababu wao si normal people, they are beyond human being.
Si kama beyond human understanding.
So ulitaka kuolewa na wao.
Someone beyond human understanding.
Haya, alafu
Si connection ikakatika hapo.
I think
Juzi juzi
hii connection imekatika baada ya maombi ya siku 14.
after hiyo fasting 14 days iliisha the first day.
Fasting ya siku 14. Ndio hiyo connection imekatika. Tukianza maombi
Nikitoka hapa.
ndio connection imeisha.
Sijaiona message tena. So juzi juzi nikaona message na invitiwa kwa Freemason.
Wanakuinvite kwa Freemason.
Wameni-invite tu Facebook. Nikaiona nikadelete. Lakini venye naona maisha yangu haiko sawa. Hata mwenye tunakaa na yeye naogopa kumwambia. Juu saa zingine nikifikiria maybe shida napitia inaweza kuwa mimi ndo nakosa. Siwezi mwambia.
Mwenye unakaa na yeye unashindwa kumwambia Maana unafikiria maybe shida yenye anapitia wewe ndio unakosa.
Juu chenye anapitia na kuanga nimeona kwanza. Hata swali anakuja kukuuliza na kuanga nimeota.
Yaani chenye anapitia unakuwa umeona kwanza.
Ninaotanga.
Hata chenye anakuja kuuliza unakuwa umeona kwanza.
Kama siku fulani alikuuliza, tunasema haezi kaa na pesa, nilikuwa nimeota. So akiuliza, mimi nilikuwa na confirm kile nilikuwa nimeota.
Haya, sasa wewe unatamani kuolewa na hawa watu nikupea ruhusa ama unatamani kutoka hapo?
Vina venye naona si akili normal. I don't live like a normal person. Na nikitamani kuishi kama wasichana wengine. Hata ukiniobserve, sipendangi kutembea na wasichana rika yangu. Juu wataniuliza maswali mengi. Mostly sipendi.
Unatembea na wamama,
Natembeanga na watoto.
watoto,
Ama my friends wanaweza kuwa wanaume, si hao wengine. Juu naogopa tunaweza tembea na msichana, maybe huyu rika yangu. What if?
mtongoza.
What if? Na niko kanisani, wataleta ripoti gani? So I ignore.
Ndio nawaambia wapendwa, maisha ni roho. Halo? Maisha ni roho. Kama uelewi mama, maisha ni roho. Unaweza ukakaa na mtu kwa nyumba, lakini si mtu. Mlisikia nikisema hapa confirm mwenye uko naye kama ni mtu? Uliconfirm vizuri kweli? Confirm tena. Na hata si wewe peke yako. Kuna rafiki yangu pia hapa hapa ndani pia. Na hiyo spidi namwambia achukue mwanamke mwingine ama dada. Na ni ile hataki kufungua moyo wake pia nimsaidie na wewe. Kuna msichana mwenye pia ako hapa ndani na mama ni wawili. Nisikilize tu niwasaidie. Kuna msichana pia ako hapa ndani na mama mmoja anasikianga kutongoza wanadada wenzake. Ungeinua mkono hata wewe nikusaidie, nikisaidie huyu. Vita ikikukura ni uamuzi wako. Huyo amebaki mmoja. Inua mkono mama, ni wewe. Ni wewe. Sasa inua mkono juu. Na amebaki mmoja. Mama, inua mkono nikusaidie. One hour. So unaona ni huyu na kuna mwingine hapa. Siongeangi ukue uongo na juangu. Akiona msichana mwingine ama mama mwingine, kwanza akiona mama amejaa kwa skati ndani vizuri, anasikia kumpiga mstari. Na hata sikupenda. Huyu mtu apendi. Anajikuta apendi. Ni roho ambayo imebadilishwa ndani ya huyu mtu. Hata ukiangalia vile amevaa, hajavaa kama dada. Simama msichana wangu. Nakusaidia. Simama. Ukimwangalia tu anakaa mwanaume ama anakaa kijana. Roho imebadilishwa. Kaa msichana wangu sasa. Hata huyu naye kaa, simama. Simama. Wewe muangalie posture yake imebadilishwa. Naweza akakupata akakupiga mstari. Niaje msae, utamwita msae ama ni aje mtu wangu. Hawa leo watasaidika katika jina la Yesu Kristo. Na kuna kijana mmoja ako hapa. Sijui nimesikia kwa ulimwengu wa kiroho. Naye anapendanga, anasikianga akae na mwanamume mwenzake. Na amekauka hapa juu. Kuna kijana ako hapa pia naye akili yake inamwambia hivi.
Angepata mwanaume mwenzake ingekuwa sawa. Yeye nikimwambia inue mkono juu atajikaza. Inua mkono juu kijana. Ama nikukujie. Anaonanga wanaume, anasikia anataka kukaa na mwanaume. Unajua, sikiliza, hata usipoinua mkono juu, hiyo sumu si yangu, ni yako. Kazi yangu ni kufanya nini? Imekuletea mpaka sasa hivi unafanyaga masturbation wewe kijana. Unakaa kijana mzee. Sasa hizi masturbation ndio unafanya. Na nimekuja hapa nikusaidie tu. Alafu nakauka unaona watu watakuonaje. Toka nayo, ikikufikisha mahali itakufikisha, wakati huu inaweza kuwa too late. Inua mkono juu kijana nikusaidie. Masturbation, inua hapo. Ninakuona tu. Ah, jaribu kwa simu tu. Nakuona tu vizuri sana. Asante baba. Na si wewe peke yako, kuna mwingine ako mahali karibu na wewe, lakini hataki kuongea. Ako mahali karibu na wewe. Sijasema mtu, nasema mahali karibu na wewe. Lakini hataki kuongea. Na anafikiria sijui. Baba, hiyo kitu naye itakuachilia kwa jina la Yesu. Na huyo mwenye ako karibu na wewe mahali hapa. Unaona hapa mahali uko hivi? Eh? Unaona hapa mahali uko hivi? Hivi. Eh? Mimi nimesema hivi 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 hivi. Haya. Yeye hataki, yeye ametoka. Watu wataniona, watu wataniona, wataniona. Okay, ikikulipua watakuona. Wacha nikutoe hapo kuzimu. Uolewe na mwanaume na uolewe. Naomba mwenye anaweza akasaidia wale watoto kupiga kelele tu. Ilifanyika hivi mama. Bwana apewe sifa. Wale wote ambao mnapeana watoto wenu kwenda kuishi kwa boma ya watu, hii ndio shida. Huyu mtoto hakukuwa hivi. Ni baada ya kupelekwa mahali fulani, akaishi kwa mzee fulani, na huyo mzee fulani alikuwa ni mkubwa na alikuwa na pesa, na huyo mtu alikuwa amefunga vitu vyake. Akachukua huyo mtoto akamritisha zile vitu akiwa mtoto mdogo. Akaonekana anampenda na mwishowe akamritisha zile vitu. Ile madhabahu ikaingia ndani ya huyo mtoto. So ile madhabahu ndio inampianga direction. Mama, utaolewa na vampire. Na unajua huyo president mwenye anaongea namjua. Huyo president saizi ni marehemu, namjua. Hata huyo kijana yake. Wewe ukiwaona unafikiria ni watu. Wako kwa urahisi, lakini unafikiria ni watu. Lakini si watu. Nikimtaja hapo utastuka. Na si wa Kenya. Ni wa nchi mbali sana. Lakini I think ni, is it Africa? Not Africa. It's not Africa. Iko kwa Asia ama Arabic, Russia. Iko kwa Russian countries. Iko kwa Russian countries. Russian countries. Na iko mahali kwa Equatoria somewhere hapo juu. Lakini leo hii Yesu atabadilisha hiyo roho uwe mtu wa kawaida. Na problem yenu mko nayo ni moja. Huyu ninamwombea hizo vitu zinaisha, alafu mtu mwingine anaanza kumtenga. Hiyo ndio problem watu mko nayo. That's the problem. Huyu atakuwa salama saa hii. He, mimi huyu mtu siwezi nikakaa na yeye. He, hapana, hapana, hapana. Huyu anakaa nomo saa hii tu. Na hiyo kitu inatoka saa hii tu. Na ataolewa vizuri na ataishi maisha nomo. Mtu ako Kenya na anachukuliwa Uganda. Mtu ako Kenya na anapanda kutoka Kenya na anaenda international. Leo mama utafunguliwa. Nikianza kuomba kila kitu kiko ndani mwako kitatoka na utakuwa salama. Don't worry. Kuna jambo lingine? Any question? Leo utakuwa mimi. Haya, swali. Wakati ambapo unapofanya hivi vitu na unakujanga hapa, hakuna kitu unaona katika ulimwengu wa kiroho. The same time umeiona hata umeiona hata kwa ndoto.
Kwa ndoto
Ama kwa anga yako?
Sa hapo ndo kuna confusion. Despite hizi vitu ku happen, si rahisi niote vitu weird. Naotanga tu nikiwa kwa madhabahu nikihubiri. Naota wewe unanikabidhi kitu. Sasa hapo ndo nilichanganyikiwa. How come kwa ndoto zangu naota kuhusu kazi ya Mungu, lakini in real life naishi maisha ingine?
Ni Mungu anakupenda, anakuita kutoka kule ili ukuje umtumikie. Na sasa leo kwa jina la Yesu, ukamilifu wa Bwana utafanyika ndani mwako. Hautatumika na kuzimu. Mumeona umuhimu wa kufunga? Tulianza siku 14, first day ndio connection ilikatika. Na leo hii kila kitu kitarudi kwa kichwa mwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi huyu mtoto wangu venye tangu akiwa mdogo alikuwa anakuwa mgonjwa, ako na signs za malaria, lakini nikimpeleka hospitali anapimwa kila kitu, naambiwa ako sawa, tunapewa hizo syrups za kawaida, tunarudi nyumbani, bado anaendelea kukuwa mgonjwa.
Wewe fanya hivi.
So jana venye nilikuja,
Fanya hivi. Fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitasema Bwana Yesu asifiwe. Na wengine hamtajua. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu fulani ambaye alikuwa na ndevu kubwa hivi. Unaelewa? Na kagofia. Na alikuwa anakaa kama mfalme. Mnamuelewa? Mwenye alion sika hivi, nyamaza, sika hivi, umesikia hivi? Na hata atamaliza miezi 3 kwa kaburi. Umesikia hivi kweli? Atamaliza miezi 3 hata kwa kaburi huyo mtu. Ama mjaelewa kile anasema?
Nimeshaelewa.
Eh?
Nimeshaelewa mimi.
Mwenye anafanya mna basi kwa sababu it is very sensitive.
Ni mtu mkubwa sana hata kuliko rais.
Sasa nyamaza.
So venye jana mimi nilikuja jana hiyo jioni, venye ulikuwa ushamaliza hiyo ibada, nikakwambia mtoto anasikia vibaya, ukaniambia amepona. Venye nilifika kwa nyumba, mimi nilimweka chini akalala. Lakini saa venye alilala joto ikaongeza, akaamka, akaanza kuharisha. Hadi asubuhi amekuwa akiharisha na mchana, lakini ako sawa. Lakini sasa shida yenye iko, nikiingia church ama place yenye iko sensitive yenye nafaa kufanya kitu fulani, huwa hataki tukae. So kama ile time yenye ulikuwa umeanza ibada, ulikuwa unahubiri, yeye hataki tukae. Yaani hakai kama mtoto. Anafika kidogo kidogo hivi ashakwambia tuende. Kidogo kidogo hivi ashakwambia tuende. Na anakuwaga na hasira ingine yenye ni ya mtu mkubwa, yaani hapendi watoto wenzake. So mimi nashindwa kama hiyo kuharisha ilikuwa ni shida kutoka ama ni
Ni shida kutoka.
Alafu jana venye pia nilikuja, ile time yenye ulikuwa unaomba, mimi nilikuwa nimekaa pale. Nilikuwa nasikia kichwa inaniuma, kichwa inaniuma, mikono ikaanza kuniuma, na pia nakuanga na shida zangu za kifua. Lakini sasa venye nilifika tena kwa nyumba, nikaanza kusikia uchovu, hadi saizi naona nasikia niko mchovu sana kwa mwili. Yote yenye ulikuwa umeniambia ushakombolewa. Sasa mi saizi, yani nikifika place nyingine nilikuwa nasikia tu maisha inanilemea, hadi kuna time yenye nilikuwa nataka tu nijinyonge na ninyonge mtoto.
Usijali, ni kwa sababu ulikataliwa, lakini leo kila kitu kitakuwa sawa kwa jina la Yesu. Usijali mama. Mtu wa mwisho peke yake nimalizie hapo, maana time is not on our side.
Sasa niko na nini shida? Shida nalala yani naona nyoka inakuja tena inaenda, ama naona mtu amevaa black Tena anaenda. Jana nilikuwa natusi watu vibaya, hata niliachia mtoto sikusikia kumguza hata kumguza.
Ulikuwa umeachia wapi mtoto?
Hapana, nimeweka kwa nyumba nikatoka hivyo, hasira ilikuja.
Ukaacha mtoto hapo ukaenda. Hakuna miezi ngapi?
Saa hii amemaliza mwezi mmoja.
Ukamwacha na ukaenda. Unaona nyoka inakuja na inaenda. Ametumiwa roho amalize mtoto wake mwenyewe. Na hiyo ndio nasikia mama ananyooka ananyonga mtoto wake. Ni roho ambaye imebadilishwa, lakini leo kila kitu kitakuwa sawa. Dakika chache mtajionea kwa macho Yesu akiwatendea.
Ingine naota, yani naotanga kitu kinakaa hivi, naota mtu fulani amekufa hajakufa, lakini anakufanga.
Unatumika kuzimu. Lakini leo unaona hata huyu ndugu vile amekaa mpole hivi. Huyu huwezi ukampa kazi akakufanyia. Huyu ni mpole, lakini huwezi ukampa kazi akakufanyia huyu. Na anatafuta kazi sana. Lakini hawezi akaifanya miezi miwili, akifanya miezi mitatu, we amejaribu. Lakini anataka kazi. Muulize, ni kweli?
Ni kweli.
Na ukimuuliza saizi anakuambia niombee nipate pasta kazi. Naomba kazi, maisha imekaa ngumu. Lakini ile roho ambayo amewekwa ndani yake, hata wewe ukimwajiri utamfuta kesho. Lakini ukweli anapenda kazi na anataka kufanya kazi. Lakini ukimwajiri tu hivi, wewe mwenyewe ndio utamfuta.
Kitu ingine, jana nilifunga mlango nikaamka asubuhi nikapata umefunguliwa, sijui nani alifungua.
Ni hiyo roho utaiondoa kwa jina la Yesu leo. Saa hii tu dakika chache. Baba, nenda upate kazi na hutakuwa unafutwa kazi. Kuna jambo unasema? Kwani mmesema yako?
Ko sawa. Naomba tu niombee nipate hiyo kazi. Kwanza napendanga kazi ya KDF sana.
KDF ya askari.
Yeah, imekuwa kwa my dream sana.
Lakini hujapata.
Bado.
Na unakaa na nani sasa hivi?
Kazini yangu.
Basi, enda ufungulie milango.
Amen.
Hiyo umefunguliwa mlango.
Amen.
Unaona huyu? Ukimuoa ndugu, usipokuwa mvumilivu utajinyonga. Ukioa huyu usipokuwa mvumilivu utajinyonga. Ni redio. Redio. Ah, karibu.
Kweli Pastor.
Sidanganyi. Na akisema sasa hivi ukimuuliza ni nini umefanya, nimekosa nini? Ni nini hapo unakosa?
Kweli.
Aoni makosa. Mzee
Alitekwa.
alipelekwa na mtu alichukuliwa.
Kuna msichana anashindanga nikiota na yeye tunapigana vita. Na hata wiki haishangi anaenda kwa huyo msichana.
So hapo kwa hiyo msichana.
Hata saizi nimetoroka asubuhi nikapeleka mtoto kwa mamangu. Niliambiwa na mtu ndio nilikuwa ninakupigia kuuliza direction.
Oh, ni wewe. Mzee asaenda.
Alishaenda.
Na unampigia simu na unamtumia matusi.
Kweli.
Nande siwende kwani kuna nini? Na unamtaka, yaani unamtaka na unamtusi. Lakini wanawake mnakuwa namna gani? Yaani unataka mtu na unamwekelea matusi kubwa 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 kubwa, lakini ndani roho inamwambia viarudi, viarudi. Lakini hata unamtusi. Ni roho inataka mwili ndio ipende. Ama ni asi? Ukweli huyu dada anataka huyu ndugu. Unaelewa? Lakini ile maneno anamwambia hata usifikiri nilikuwa naacha na wewe. Hata sikupenda.
Kweli Pastor.
Hata sikupenda usiende. Kwani unafikiri ukienda sita survive? Mimi hata saizi niko okay, lakini hayuko okay.
Kweli.
Ako anamhitaji. Lakini mimi sasa anajaribu kumwambia ndio yule asikie uzito, lakini ukweli huyu anataka ule jamaa.
Kweli.
Siwache kumtusi.
Shida sio mimi. Huyo msichana mamake anamchumianga madawa fulani.
Hapana, wachana kuhusu madawa, siwache kumtusi.
Sawa.
Punguza mdomo.
Sawa.
Ama mtu ache kununua redio.
Napunguza mdomo mama, ili ukae kwa ndoa. Punguza mdomo. Ule mwanaume hajatoka kwako kwa sababu ule mwanadada anatumia madawa. Mama, hata ingelikuwa ni mimi ningekuoa, ningekuacha. Kwa sababu kama mtu uishi ukalala kwa nyumba unasomewa. Ukikuja ukimaliza kama 30 minutes umekuwa wapi? Sasa saa ngapi? Uwezi ukakaa kwako kama police station. Mzee wake anarudi, lakini waache hiyo. Sawa? Na nimeombea kazi yako ibarikiwe. Unafanya nini?
Nauzanga electronics na chipo.
Enda kazi yako ibarikiwe, upate makastoma, na hii ndio imekupa kiburi. Unaona hata mzee akienda unaweza ukasurvive, lakini isiishe, wacha mzee arudi na mkae salama. Na mtoto ni wake wawili, akuongeze mmoja ndio ache ushauri.
Amen. Wawili.
May God bless you. May God bless you. Kuna mwingine hapa, huyu. Bwana asifiwe. Huyu yeye shida na yeye ni kama makasini. Shida ni kama makasini. Akifungua biashara atafunga. Akianza omena atakula mwenyewe. Akianza hakuna kitu atagusa kwa mikono yake ikifanikiwa. Muulize.
Ni ukweli basi.
Hata mzee atafute pesa alise mzee. Sasa mzee hata akiwa na mzee, mzee atakaa huyu atafute alete tukule. Lakini si mzee alete. Sasa shida ziko kila mahali. Mungu akufungulie milango mama.
Amina basi.
Mungu akufungulie milango.
Amen.
Mungu akufungulie milango. Huyu naye hawezi akakaa kwa ndoa. Yoyote atakutana naye atampenda tu kwa sababu ya kukula kideri. Akisakula kideri anatupa sahani na anaenda. Huyu tu na anapendwa kwa kukula kideri. Ni githeri. Ukisha mwanaume akisaa mpata hivi tu anamwambia wewe unakanga wewe na mzee nene ngwendeta wewe. Ukanga ngadebi. Basi wanaongea. Wakishaongea tu akishaweka kideri nyanya na kachumbari, huyo mtu akisaa kula kideri anatupa sahani. Anaanza safari tena. Tupa sahani. Si usike heli kazi yako ni kupaka ni kuwekea paka kwa meza. Anaweza akapata watu wengi wa kumuongeleza lakini wa kumuoa.
Kweli.
Mungu akupe roho ya ndoa ya heshima na upate kazi heshima.
Amen.
Huyu naye hakuna haja umupe bali. Huyu kuna roho imewekwa ndani yake ya kuzunguka. Huyu utampata kutoka hapa mpaka Feta. Unaona Feta kwa ndege huko. Yaani hata anaanza kusema bado unajua. Yaani ataamka aanze kuzunguka. Unaona kuamka aanze kuzunguka. Atazunguka na akuje kama mwenye ametoka kazi.
Kweli.
Na ataamuka tu na ako busy na ni kama kuna mahali anaenda.
Hata majirani wajue niko na kazi.
Eti?
Hata majirani wajue niko na kazi.
Hata majirani anaamkanga. Na utampata na kakitu. Kwanza nikuonyeshe. Leta hii. Utampata na kamfuko kama haka. Unaona? Utampata na kamfuko kama haka. Anatembea na kamfuko. Ameweka hivi. Ikifika saa 12 tena amerudi. Kila siku. Na ukimuuliza mama ni nini na kwa musanga, yeye anatokanga vile wengine wanatokanga. Why? Unacheka. Si mchezo. Hata watu wa plot wao wanajuanga ako na kazi ameandikwa kwa kampuni lakini yeye mahali ni kwenda anaenda, unaenda unamalizia safari wapi? Unamalizia safari wapi unarudi? Ama ni kisa inakurudisha?
Sasa ndio.
Giza ndio inakurudisha. Unajua nikiwaambia hivi, ni vizuri saa zingine kwenda kwa mchungaji, Mungu amemupa roho akubadilishie roho. I tell you the truth. Unaweza ukamwangalia hivi ukafikiria ni noma, na hapo kabagi unatoanga wapi?
Niko tu nako.
Eh?
Niko nako kwa nyumba.
Kanisani ndio ukuje na hapo.
Nakujanga nako. Ni leo tu sijakuja nayo.
Na ni mtu ambaye amemtumia roho Nairobi asungukange hivi. Kuanzia leo mama utasunguka na kuombea leo kwa damu ya Yesu upate kazi. Yaani mchawi anaweza akakupa roho ya kuzunguka. Yaani unaweza. Saa 11 umeamka umetoka. Na hakuli. In fact unajua hakuli. Mpaka mdomo inakauka. Hakuna kitu atakula. Wewe cheka msichana wangu, wewe cheka. Ni kliniki ya Yesu mtapona. Ndio manake nimewaita kwa hii ibada angalau ufunguliwe. Unajua unaweza kuwa uko hapo umekaa chini unafikiria ninakuchelewesha, lakini vile naongea hivi katika anga yako kuna vitu Mungu anaondoa. Sikuchelewesi, nimekuja kukusaidia. Mama upone na maisha yako ikuwe mzuri. Kuja wewe. Wewe. Kuja simama ama kaa. Hii mguu imekutesa miaka ngapi mama?
Kutoka 96.
96. Iko na kidonda kutoka 96. Hebu. Unaona hiyo miguu? Kutoka 96 mpaka sasa. Hiyo mguu iko na kidonda. Chusi ndio nimemwambia imekauka hivi. From 1996 hii mguu iko na kidonda. Atembei inatoa uzaa. Chusi vile amekuja hapa ndio nimemwambia imekauka. Si imekauka?
Naendelea
Unaona inaendelea kukauka. Umemaliza mwezi hapo kweli?
karibu.
I want to show you zile watu ambao wameletwa hapa vile wako. Halafu niambie wewe uende hiyo deposit yako. Angalia huyo mtu vile alikuwa. Picha zenye ziko hapo utaona. Akiletwa hapa alikuwa hivi. Angalia mguu vile ilikuwa. Na huyu alipona mpaka ikabaki hivi. Na alipelekwa mpaka Kenyatta akakatwa nyama. Na hiyo umeona hiyo picha? Mguu unaona vile ilikuwa? Na ni rafiki ya ule.
Hata ako kwa nyumba sasa.
Hapo kwa nyumba sasa hivi.
Hata tumekuwa na yeye kutoka jana.
Alikuwa hivi. Ameenda mpaka akakatwa nyama ikaenda hivi. Chukua uangalie. Devil worship, devil worship. Hata mkiletewa Yesu mtamwambia devil worship hapana. Huyu ni mtoto wa mtu ako shule. Huyu ni mtoto wa mtu ako shule university. Amefundishwa kitu hivi. Na amekuja hapa na Yesu amemsaidia. Yule mwenye amesema devil worship, devil worship. Ongea. Ongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe utashirudisha hapo nani wewe kukaa hapo utakaa askari hapo. Uchukua uzirudishe mahali zinatakana kuwa. Hata kuna chuma zingine pale za wale watu ambao wamepona. Mama, leo vile nimekutoa huko nikakuleta hapa, hiyo ndio imeisha complete.
Amen. Pastor. Amen.
Yaani imeisha complete na kazi ya mikono yako imerudi.
Amen. Amen.
Walikuwa wanasema uko na ukimwi na una ukimwi.
Amen.
Ati mbona hapaoni ni kama ako na HIV. Walikupima? Walikupeleka wakakupima?
Bana.
Mungu akusaidie.
Amen.
Wanadamu ni wale wale. Achana na mambo yako. Shughulika na mambo yako. Huyu, wacha nikwambie. Unaona huyu? Huyu bila hapo Lakini kuna kitu ametumiwa kinamnyonganga huyu. Unajua ni kweli? Huyu unaweza kufikiria ni mzima, si mzima. Akiwa hivi, simu yoyote inapigwa kwa masikio yake, anasukanga hivi, kama ni mtu amekufa ama ni mama ameondoka. Naongea uongo?
Kweli.
Hakuna kifo kwenu kuishi. Kuna msichana hapa hapa. Huyu. Habari yako? Huyu ukimwona ni ai, umekuja huku. Lakini wacha nibadilishe hiyo roho. Mahali maisha ilikuwa imemfikisha, alikuwa ameamua hata akipata kazi ya klabu atafanya. Hakuna kufanya kazi ya klabu. Mungu akupe kazi nzuri. Ile maisha huyu ukimwangalia hivi ame give up. Mpe mama hivi. Huyu ame give up, amesema sasa kile kitatendeka.
Kweli.
Mama, maisha yako inaanza leo.
Amen.
Inaanza upya leo.
Amen.
Na yako inaanza upya leo.
Amen.
Unakunywa? Mama, ongea ukweli, unakunywa? Unaonjana? Unakunywa? Unaonjana? Mama, roho ya ulevi ninaiona ikiwa kwa mdomo wako hivi. Baba yako hapa.
Ako job.
Nipe sauti tutakutana na wewe. Baba yako hapa.
Ako job.
Sasa umenikasirikia jamani. Naomba nikusaidie. Anakunywa. Na yeye hakunywi, ndio?
Anakunywa lakini kidogo.
Kidogo. Mtoto wa mlevi ni nimetoa hiyo roho. Habari yako? Hey. Huyu ukimuona hivi utasema mama strong, lakini hii mwili si yake. Anaumwa kila mahali.
Kweli.
Lakini ukimwangalia unasema Mungu akishunibariki na mwili kama ya huyu mama. Lakini akikupea utamrudishia mapema na asubuhi. Utamwambia chukua. Magonjwa yote ndani ya mwili ikauke na upone.
Amen.
Kila ugonjwa ndani ya mwili kutoka kwa mguu mpaka kwa tumbo, kila mahali ikauke na ukuwe mzima.
Amen.
Na uwe na amani. Kuna swali? Ama hutaki kupona?
Nataka kupona.
Upone. Huyu ukiangalia huyu, ukimuoa huyu ndugu yangu, ukuwe na roho ngumu.
Ni ukweli.
Ukioa huyu ukuwe na roho ngumu. Atakulilia usiku mzima kama mtoto. Usipomletea hivi, unipendi, unipendi, unipendi. Atarudi kwao. Nakupa roho ya ndoa.
Amen.
Na hiyo tumbo yako ipone.
Mbona mimi hata tukiwa mahali popote na watu hatuelewani?
Amuelewani kwa sababu hiyo roho iko ndani mwako. Wewe. I think uko hapo upunguzie hapo, si hapa.
Hata tukiketi hivi bado tunakosana.
Eh?
Hata tukiketi na watu hivi tunaenda,
Hauwezi ukakaa na watu kwa sababu umewekwa roho ya vita na karokaro. Hata mwanaume unasikia upigane naye, hata mama yako mzazi ukikasirika unamnyamazia wiki mzima.
hiyo nayo ni ukweli.
Leo hiyo roho ibadilishwe.
Amen.
Huyu naye huyu ni wa ajabu. Huyu naye yule akosekana. Bwana Yesu asifiwe. Ukimuoa hata muadvise umwambie tunaenda kununua gari. Bwana Yesu asifiwe. Na watu mwingine anakwambia tunaenda kununua pikipiki, atafuata wapi? Mungu akupe roho. Mungu akupe roho ya utulivu. We? Halo. Huyu ni mpole. Lakini bidii. Umeisikia ile, umeona nyuki?
Jameni. Kwani unamnyima mic si anataka tuongee?
Sasa kuna shida ya ilikuanga kwa boma yetu. Mwezi wa tatu tulizika my brother.
Nipe mic nyingine hiyo, nipe hiyo nyingine. Ndio inafanya vizuri. Sima hiyo peleka mbali. Wacha kuangalisha hapo, hiyo ndio shida iko huko. Weka mic kwa mdomo wako.
Mwezi wa tatu tulizika my brother on date 24. Hii mwezi tulizika my brother tena.
Brother yako. 24 mlisika brother? Hii mwezi.
Yeah, mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu mmesika brother yako.
Yeah.
Na hii mwezi wa tano mmesika brother yako.
Alikuwa na graduate mwaka.
Alikuwa na graduate. Mmemsika kabla haja graduate. Mama yako
Mamangu alikuwa mgonjwa 2017 nikiwa form 4.
ako wapi?
Akakuja akapona ako home. 2021 my sister akagonjeka, akakuja akaombewa akapona.
Mama, ukitaka tuongee, wacha anajua huyu anajua kuongea. Ukitaka kuongea weka mic. Mic ikulangi watu. Hivi. Na bwana yako ulimpeleka wapi?
Hapa nyumba.
Wapi? Hey. Si niongee tu kweli, wacha kunikasirikia jameni. Mnaanza kunikasirikia hapa. Msinikasirikie. Huyu ndio bwana yako. Naona mambo mengine tofauti. Na msianze kufikiria naona mengine kinyume na bwana yako ama kinyume na wewe. Lakini mimi naomba niwaambie tu ukweli. Mtaruhusu niwaambie? Mtaruhusu niseme? Mama, huyu ndio mzee wako wa kwanza?
Yeah.
Huyu ndio mke wako wa kwanza? Uko na watoto wangapi?
Moja.
Nawaambia ukweli wa mambo. Hapa katikati mwenu mlango wa kuachana umefunguka hivi. Kwa sababu nyinyi kwa hii nyumba iko kama police station, amuelewani. Roho ya talaka iko nyuma yenu hivi hivi hivi. Kila mwingine anawaza kivyake, huyu mwingine anawaza kivyake, maana mlango umefunguka. Naongea ukweli? Naongea ukweli?
Yeah.
Sasa msiachane, nitawaombea muishi
Amen.
na huyu ndugu apate kazi, kwa sababu kazi kwa huyu ndugu inasumbua, inasumbua, inasumbua,
Amen. Pia biashara zetu ziko chini.
inasumbua mapato. Hata mkipata pesa inasumbua, inasumbua. Mungu awasimamishe.
Amen.
Mama ya okay, brother yako na brother mwingine kukufa ni makosa yaliyofanyika kwa familia ambayo hamkuyasuluhisha, na msipoyasuluhisha, ninaona mtu mwingine bado mtazika mwezi huu wa 8 tarehe 19. Kama mtasuluhisha hiyo mambo iliyofanyika kwa hiyo boma, watakufa mpaka watu watano ndio waache kukufa,
Tukomboe pasta.
kwa sababu nyinyi wenyewe kuna makosa mlifanya na hamtaki kuyasuluhisha. Pole kwa kuwaambia, si mmekuja tuongee msaidike, ama nitafanya vibaya? Si niwaambie wasaidike jamii. Wapi baba yako mzazi?
Yuko
Wapi?
nyumbani.
Mama akiwa wapi?
Ko nyumbani.
Wako pamoja.
Yeah.
Muende msolve hii kesi ambayo mlikuwa mnapigania kwa sababu ya shamba.
Pasta, hakuna shamba ilikuwa inapiganiwa.
Hakuna shamba ilikuwa inapigania.
Hapana.
Unaelewa kile anasema?
Nasema tunaweza pata hata before azaliwe walikuwa wanapigania juu pengine kama ni babake kitambo.
Nitamweleza saa hii atajua.
Sawa.
Nyumbani wapi? Angalia. Kaa, enjoy, relax. Uko kwa gari? Unajua kwani vizuri kabisa. Angalia hapa mama, watu wakasirika na niwe nimekujia hapa mbele, angalia hapa. Nimechukua kalamu kwa sababu yako nikueleweshe. Unajua kwani vizuri?
Yeah.
Naambia mama ananiwestia time, kama hutaki nikusaidie peana mic kwa mwingine nimsaidie, kwa sababu kama hutaki uniongelesha sasa hakuna haja nipoteze time. Natamani usike mic nikuongeleshe. Kwa sababu ni kwenu, sumu ni ya kwenu si ya kwangu. So shika mic vizuri nikuongeleshe because I'm running out of time. Hawa watu walikuwa brothers wangapi?
Upande wa babangu 7,
Na upande ule mwingine?
kwa mama
Huyu mzee alikuwa na wake wangapi?
1.
Huyo ni babu ama babako?
Mi mambo ya babu sasa hapo sijui,
Hukuona baba yako?
sikuona babu yangu, hapana,
Hukuona soso yako? Hata hujui au kuambiwa hata kama alikuwa na bibi wawili ama mmoja.
hapo sikuambiwa.
Mama, uongo. Hiyo ni uongo kabisa. Wacha kunidanganya. Mama, unaweza ukakosa kujua babu yako alikuwa na bibi ngapi ama moja ama soso ama kama mmoja.
Mpaka nijue.
Unaweza kosa kujua kweli?
Mi chenye niliambiwa alikufa nikiwa mdogo sana.
Kukufa haina shida. Hautaambiwa hata kama alikuwa na mke mmoja. Mbona unataka unajua najua kwa sababu gani anataka kunidanganya. Maana hataki niongee hii kitu, anaona mume wake kuna kitu atajua. Nimeacha, wacha ikae hapo.
Hapana, nisaidie.
Kwa sababu kama hutaki nikwambie, hata ukificha na mnateseka.
Kuna pasta sasa hapo, labda tupigie mzazi anielezee. Kuna vitu mi sijui,
Uongo, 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 wacha kudanganya uongo. Mimi ukianza kunidanganya najua unanidanganya.
mi nimelelewa huku.
Hata huyu mtoto, habari yako. Unajua sasa yako? Babu.
Eh,
Babu ako na wanawake wangapi?
sijui.
Soso ni wangapi?
Wawili.
Huyu anajua maneno. Kama huyu anajua soso ako wako wawili. Hata mama amesuka anajua hai, anajua. Si anajua. Kama huyu mama mtoto anajua. Jamani. Mimi wacha, mimi nitakosa kusaidia huyu, nisaidie wale wanakufa. Yeye ikikuja kumkula atakuja. Wacha nisaidie wale wanakufa nyumbani. Kwa sababu hapa kulikuwa na hii familia, kulikuwa na hao vijana ambao walizaliwa na baba yake mzazi. Kukawa katika hiki kichaka chao, hii kichaka wanaita kichaka. Unaelewa? Kukawa kuna mgogoro walikuwa wanabishania kwa sababu ya njia fulani ilikuwa inapita mahali. Wakati walikuwa wanabishania kuhusu hiyo njia ilikuwa inapita, walikuwa wanabishania kuhusu hiyo njia inapita. Hapa ndipo katika hiyo familia wao wenyewe kwa macho yao walileta waganga kwa familia. Walipoleta wale waganga katika ile familia wakafanya matambiko. Umeelewa? Walipofanya matambiko, kile walichoelewana kwa ile madhabahu hawakikutimiza. Ile roho imeanza kutoa, imeanza kujichukulia sacrifice. Kile walielewana kwa ile madhabahu ya kiganga hawakutimizia ule mtu. Sasa kwa sababu hawakutimizia ule mtu, ile roho ya mganga imeanza kuchukua sacrifice kukula watu kwa ile familia. Na wakati unaambia mtu kuhusu hiyo roho, anakaukanga sana na ndiye anakufa. Wacha niulize brother. Mzee kama ameenda kwako. Mzee umeenda hapo hapo, unajua hicho tunasema?
Kwa kina bibi ama wapi?
Kwa kina bibi. Unajua kuhusu njia hiyo?
Njia mimi najua tu kuingia kwa boma. Sijatembea tembea kwa hao mawazo wengine ama nini.
Unajua kwa kina huyu? Ama umemwona? Unajua kwa kina huyu? Kai, kwani unamkasirikia?
Sijui.
Mama. Hiyo mama ya njia unajua?
Pastor, what I can say so far, mi mambo ya babu ama nini sijaielezewa.
Ya jameni.
Aya, kitu ingine
Nimemuuliza nini jameni?
kulingana na hizo situation tumepitia, mapasta wamekuja kwa hiyo boma.
Chenye walisema, my dad aliulizwa kama kuna kitu alichukua amalize watoto wake. Yeye alisema kuna, na kama ako ready ikuje itolewe, kama atapewa apewe imsumbue. So sioni kama kuna mahali alienda.
Wachungaji walikuja kwenu, waganga hawakukuja.
Yeah. Wachungaji ndo walikuwa wanakuja hata my brother akiwa hospitali.
Wa kwanza waganga hawakukuja.
Mimi sikuwa kuwaona.
Walikuja kufanya nini kwenu?
Walikuwa wanakuja kuomba. Yeah.
Wakauliza baba,
Walimuuliza swali tu moja.
mama, nikuulize swali.
Niulize.
Mama yake akagonjeka
Yeah.
miaka ngapi?
Aligonjeka nikiwa form 4 2017.
Mpaka
Aligonjeka tu hiyo mwaka
mwaka gani?
2018.
Haya, hii ni mwaka mmoja.
Yeah.
Aligonjeka nini?
Ha?
Aligonjeka nini? Aligonjeka nini?
Alikuwa anasumbuliwa na mgongo.
Alipona?
Yeah, alikuja akaombewa akapona.
Akapona.
Yeah.
Brother akagonjeka nini akakufa?
My brother, I lost my brother 2018.
Eh? Kuna kibarua. Yaani
Ni watatu.
swali nimemuuliza brother yake wa kwanza mama unaniambia vitu tofauti tofauti. Brother yake wa kwanza aligonjeka nini akakufa?
Ilisemekana ni shida ya tumbo.
Brother wa pili,
Tumbo.
wa tatu, mama.
Tumbo. Mgongo.
Haya, tumbo imeua watu wangapi kwa familia moja? Mwaka mmoja mmezika wangapi? Ile siku msichana wangu utajua kunyenyekea, ufungue akili kujua. Unajua hata uishi na mchawi na ndiye amekuzaa, kuna uwezekano usijue ni mchawi. Mnaelewa kweli? Hata uishi na mchawi na ndiye amekuzaa, kuna uwezekano usijue ni mchawi. Na sijasema baba yako ni mchawi ama mtu kwenu ni mchawi. Mnielewa? Wewe unatetea familia yako, lakini familia yako iko na uchawi. Hiyo ndio ukweli. Hakuna mtu wa nje anawaua. Familia mahali umezaliwa kuna uchawi. Na mimi sitaji mtu. Na sasa hizi imebakisha watu wangapi? Watatu. Ifikishe wale watu nisema sita. Watano. Ukitaka kujua nasema ukweli. Ukitaka kujua nasema ukweli, enda uandike kwa kalenda yako. Mwezi wa 8 tarehe 19 saa 7 mchana uandike, ukuje uthibitishe kama naongea ukweli. Kwa sababu gani? Ile roho iko ndani ya huyu dada haitaki wasaidike, na hivyo wakipeleka wachungaji kule nyumbani, badala waruhusu wachungaji wawasaidie. Bwana Yesu asifiwe. Wao ndio wanawaeleza. Niliwahi enda Kisii mahali wanaita South Mugirango. Mchawi mmoja akasalenda vitu zake, akaleta vitu zake. Kumbe anataka kutupumbaza na kuna vitu zingine ameacha kwa nyumba. Na mimi nikasema kama huyu mchawi hakusalenda vitu zote, siku tatu awe ako moja. Na akainua mikono ili watu wasiende kumjua ni mchawi, sasa ndiye arogange zizidi. Siku tatu alikuwa moja. Naomba kwa maana wale wanakufa ni innocent, hawajui kile ambacho kinawakula. Naomba mwenye anawaua, Bwana Yesu asifiwe, kufika wakati huo yeye hawa ameenda. Awe ni nani sitaki kujua, mnielewa?
Mm.
Awe ni wa karibu sitaki kujua, lakini kufikia tarehe hiyo yule aliyekuwa amepangiwa kuondoka haondoki, yule anayewaua ataondoka.
Amen.
Utaona mama kama mchana kama saa hii, kama hii taa inawaka. Hata kama ni huyo ambaye sitaki kusema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama sitaki kusema, lakini aliyekuleta hapa alikukosea.
Amen.
Na kuambia watu, nimefunga roho za makaburi kwa jina la Yesu Kristo kwenye familia. Hakuna mtu mwingine anashikwa.
Yule anayewaua ataraswa the same same ugonjwa hiyo,
Amen.
na hapo ndio itajulikana aliyekuwa analeta ni nani. Si mimi sisema ni nani, sitajulikana mwenye alikuwa anafanya ni nani, na msimlete huko, abebe mzigo.
Okay.
Hiyo kesi tumemalizana nayo. Na wewe mama, ukitaka kukaa kwa hii ndoa, uache kichwa ngumu, au sikiangi mzee wako. Niye mzee wako hataki kusema hapa, haumsikizangi, uko kichwa unataka kumuongoza. Kila mara uko juu. Nyenyekea. Najua hiyo inakuuma mpaka kwa kichwa. Kwa nyumba unataka ukae wewe ndio kichwa. Ah! Mwanaume hawezi, simba hakuna siku inaweza ikawa kichwa. Hata kama unajua enda unyenyekee kwa huyo mzee. Najua hapo hutaki kusema, wacha niseme mzee akitetee. Mzee, leo natoa kiburi hapa ndani, ukuwe na mwanamke mnyenyekevu. Mwanamke, najua hii hutajisemea, mimi nitamwambia tu.
Nitasema juu ni mara kadhaa nimemuuliza kati yako nani ameoa
Kati yako na yeye nani ameoa mwingine?
mwingine.
Huyu ni mwanaume kivyake. Yaani kwa hiyo nyumba hata ile macho anaweza akakuangalia hivi. Hey, unajua hujui. Leo nagonga kila roho ya kiburi ndani mwako na talaka.
Amen.
Ndoa ipone.
Amen.
Na mwanamke yoyote amekalia mzee wake hapa, hautamkalia ukitoka hapa. Hautamkalia ukitoka hapa. Information ikufikie. Ukitoka hapa utakalia.
Amen.
Mwanamke yoyote ndio kusema kwa ndoa. Hata kama unatumia ya kwenu ile ya Kisii ya baba, haifanyi kazi, haitafanya kazi. Sema haitafanya kazi. Na ukiona asemi ni yeye. Leo ndoa lazima zipone. Halo? Ni hivyo. Tingiza kichwa hivyo, ni hivyo. Mtaongozwa, si muongoze. Mumeongoza hata familia zimeharibika. Ndoa yako ndugu yangu inapona. Na uko na watoto wangapi?
Amen. Na mtoto mmoja.
Anaendelea kukuambia tuongoze huyu ni mdogo, tuongoze huyu ni mdogo, tuongoze huyu ni mdogo. Akupee watoto wanne. Leo ninaongea kwa anga yake, hata kama ameweka sindano, hata kama ameweka nini, mimba itashika.
Amen.
Utakuja kuamini kile nasema.
Amen.
Maana ile roho ya talaka inamwambia hivi, inamwambia hivi, pima pima hapo uone kama kuna maisha. Sio kuna mtoto kamoja. Pima pima hapo uone kama kuna maisha. Kama hakuna maisha. Leo ninaweka roho. Hata kama ameweka sindano, hata kama anatumianga pilipili, Yesu hatasikia pilipili.
Amen.
Na hata hiyo mimba ikiingia jaribu kutoa, itakwamilia, itatoka.
Amen.
Akupee mapacha vijana wawili.
Amen. Amen.
Hata kama asemi neno nini.
Amen.
Kazi yangu ni kutunza ndoa na kuhakikisha ndoa imekomaa na imesimama na watu wanaishi kwa amani.
Amen.
Na kwao amweni matanga, hiyo tumefunga.
Amen. Amen.
Hakuna matanga kwao, hiyo tumefunga. Na kazi yenu iinuke. Unaona baba unatoka hapa? Eh? Enda uagize kiberiti. Hiyo ndio kazi peke yake nimekuachia. Enda weka haraka sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, Pastor.
Nimemaliza. Yaani nyinyi mnaanza kuongea sasa na masema.
Ni mimi tu, Pastor.
Nirudishie hizo maiki zingine huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pastor napiga na kurudishia shukrani huyu mwenye anasema eti hii kanisa ni Illuminati, wacha tukubali ni Illuminati kosi inatuponya. Kuponya maana gani? Pastor ulisimama na mimi, huyu bibi ya brother yangu akakuja akakwambia nimegonjekea Qatar, ukaniombea na ukasema nitarudi nikiwa mzima, tukaongea na wewe online, ukaniambia nikaweka kitambaa kwa kichwa, nikapona na nikarudishwa nikiwa hai. Wakati nilifika hapa,
Na huyo anarudishwa wakati vita vya Iran na Iraq vinaendelea. Ni Iran na Iraq
yes, Iran,
vita zinaendelea na ndiye anarudishwa Kenya na ndege.
nilirudi nikiwa mzima. Kufika hapa.
Sasa nikaongea na wewe nikakwambia uniombee nipate kazi. On 31st Pastor nikaitiwa kazi tatu. Saa ni vile tu sikuwa na nafasi ya kukuja kanisa leo, ndio nimepata off, ndio nimekuja kutoa ushuhuda wangu Pastor.
Kazi tatu.
Kazi tatu siku moja, 31st.
Na uko kazi.
Niko kazi.
Na huyo mwenye anasema hana kazi.
Basi wacha mimi kenye nitasema Pastor, na ushuhuda ingine ni ushuhuda ya brother yangu yenye ulimwombea anafanya pachu. Ulisema wote watafutwa lakini yeye ataingia kazi. Pastor namkumbuka alikuwa amekaa hapa. Ako kazi akaingizwa peke yake, aliingia saa 6 mchana ndiye anaingia, lakini watu wote kwa 20 wakafutwa. Sasa kenye nitasema huyo mwenye anasema huyu mwanamke eti tuko Illuminati. Wacha tukue Illuminati cause inatuponya. Yes. Yeah. Wacha tuponywe. Si tuko nyuma yako pasta na hiyo Illuminati. Ni hayo tu.
Umeanza kuwakisha moto nilizima. Unajua wana wa hii madhabahu ni vichwa ngumu, wataanza kuwaka. Jamani nyamaza, nyamaza. Basi nimesikia, nyamaza basi, nimesikia. Unajua tumeenda crusade. Ogoja. Tumeenda crusade. Wana wa madhabahu wao sijui walipata hii roho. Tumeenda crusade. Mvua ikanyesha. Unajua walikataa kuondoka. Mvua imenyesha, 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 hawana mwavuli. Tuliloa wote na maji. Nikitoka kwa barabara, nikasikia watu wa maduka wakisema, shida ni mbaya, watu wamenyamaza angalau wapate. Ati watu wamenyamaza hapa angalau wapate muujiza. Na wale watu wote tulikuwa kwa hiyo crusade. Ile kubarikiwa wamebarikiwa. Testimony. Haraka.
Hata sitaki mic.
Sasa
Kuna simu, kuna message imekuja hapa, nimeambiwa ni muhesabu sapa. Aoni kama anaenda matanga atarauka saa 10 asubuhi. Sasa
Mzee, oh. Mwenye alikuwa anaenda Chikeni, mnakumbuka mwenye alienda Chikeni? Ndio huyo anahesabiwa sasa sasa.
ombi langu ni pastor, si ufanye maneno kesha akae kwa nyumba akishe kibiriti.
Leo usiku anakuja, anawakisha leo. Si kesho, leo. Inua mkono juu, ni leo, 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 leo. Hata kwako iwake leo. Hata kwako iwake, wacha kujihurumia, unakaa kama mganga. Iwake leo hata kwako. Angalia mwenzako, naona mko sasa. Na umepeana maiki wewe jamani.
Pastor, Bwana asifiwe. Uliniombea kazi, lakini kwa neema nikapata biashara ya avocado na zinaenda kuenda na kushukuru Mungu.
Hawa wakianza saa hii sitafunga jamani. Wacha niachie hapo. Kuna mama hapo. Tumalizie pale jamani. We? Hawa wakianza hapa sitatoka hapa sasa. Na ujue niko na kesha hapa.
Nawasalimia habari ya jioni.
Mzuri sana mama.
Mimi nilikuwa na shida, ndio nimekuja mara ya kwanza. Mzee wangu aendi kazi
Wewe unampea kitu anakula?
na niko na wasichana wanne, ndio maana alikasirika, hata watoto hataki kushughulika na wao, hataki hata wapeleka hata shule.
Anataka kijana.
Sasa sijui basi utanisaidia aje?
Nikupea kijana?
Yes, wawili tu.
Wangapi? Wawili tu. Ni wako. Nani akona sisi tunafunga watu mdomo jamani? Kwani mlikuwa kwa mmenipangia leo nyinyi? Si mnyamaze nihubiri. Mama shika tumbo yako hivi. Wewe ni mdogo. Hautafukuzwa kwa sababu ya watoto. Watoto watatu vijana. Mwaka next year wakati kama huu utakuwa umebeba mtoto kama kiwango hiki nimeona hapa. Kijana. Na pia na wewe wacha mdomo. Unaambianga mzee wako vile unataka.
Ongoja mama.
Na nikimwambia tuchangie kupeleka mtoto, alafu sasa zile inanisika naongea vibaya.
Hata kama ni hivyo, asile na kusika unaongea vibaya. Nani alikwambia mzee wako ni brother yako?
Hakuna.
Bana nyenyekea. Si amekuoa.
Lakini amenioa mzee yoyote ameninyenyekesha kwangu.
Ni sawa amekuoa, si uko hapo?
Sasa amenioa, si amenioa na mimi nimeoleka, tushikane mkono.
Hapana, hapana, hapana mama, muheshimu. Atarudi na kila kitu kitakuwa sawa, lakini muheshimu. Muongeleshe vizuri. Na mupee chakula akule.
Sasa chakula nampeanga.
Mbona umupeangi chakula mama?
Chakula nampeanga.
Mama umupee chakula.
Ukweli nampeanga chakula.
Mama umupee chakula. Mama, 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 haupei mzee chakula. Sienda hapo mahali anaendanga akulange hapo. Si ushike hivyo. Pia mzee chakula akule. Hata kama amekosa, wacha apewe chakula kwa sababu ni kwake kwa poma.
Unajua pasta, kuna mazingira unakasirika, mtoto labda anakupigia simu anakuambia nyumba imefungwa.
Sasa kama mama, ongoja mama.
Ukimwambia na yeye hakuna kenye anafanya, anaenda anakunywa anakuja, wewe utampea chakula aje? Na amelewa.
Utampea chakula aje na amelewa. Nani? Kwani mtu akilewa ambaye hakuli? Hakuli mtu akilewa? Yaani mbona umeacha mzee ako njaa, anahisi njaa, chakula hapakuliwa kwa sababu analewa. Pea mzee chakula hakuli. Umesikia? Ukitoka hapa badilika, pea mzee chakula. Mpakulie kasahani kwa mlima hivi akule ashibe.
Sasa pasta, kama unampea anaacha hapo kwa meza utafanya nini?
Eh?
Kama unampea anaacha kwa meza utafanya nini?
Si mimi nifanye ile maneno niwakishe ile stima, kila kitu kiko salama. Kila kitu kiko salama. Nyamaza. Kila kitu kimeshapona. Leo kila mtu amepona. Na wamama mmepona, wazee mmepona. Leo nipe hiyo simu, unajua vile niliweka hiyo simu hapa sasa ndio wananichanganya. Hawa ninawajua. Only testimony mbili peke yake nimalizie pale. Nitoka kwa mahitaji. Mumenifanya tena nitawapeleka kwa crusade mwenyewe kidogo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa tulikuwa na matanga, tukaenda nyumbani matanga. Lakini kuna mzee mmoja alikuja akaambia babangu mzazi, ile kitu tumeona hatukutarajia. Sisi tulikuwa tunajua ni wewe unakufa. Sasa hawakutarajia mwenye amekufa, walikuwa wanatarajia babangu ndiye anakufa, wakasikia ripoti nyingine. Sasa sijui ni kupanga walikuwa wamempangia ama ni nini.
Hii madhabahu usisike.
Na hiyo Sunday ulikuwa umeomba ukasema mzazi hata kuwa mtazika mtu mwenye atawatafutia kifo irudi kwake.
Na hata hapa saizi nasema hivi. Nimekuwa nikilala hapa hii wiki mzima, hata saizi nitalala hapa. Yoyote ambaye amekaa hapa na alikuwa amepangiwa ama ameendewa kwa mganga kwa njia yoyote hivyo, zile vitu zote zilichukuliwa kwa mganga, sirudi kwa mwenye alizichukua. Yaani yule alienda akapanga na akalipa pesa kinyume na wewe, imurudie yeye mwenyewe. Mnasemanga naombea watu mabaya, mimi naombea watoto wangu wale ambao Yesu ameweka kwa mikono. Siendi matanga, utaishi mpaka utoke ukiwa mzima. Kaa wewe, najua leo utalipuka hivi. Kaa.
Alafu ingine huko mahali nimeoleka, kuna mama hatujai kosana, tulikuwa tunapendana vizuri, ni mke mwenza wangu huko kwingine.
Usimtaje.
Sasa akiniona pastor anatoroka, na ni mtu wako kama 70 years, yaani simfikii karibu, anaanza kusema ati mimi ni mchawi na haribu boma na haribu.
Usijali. Si umesikia vile naitwa mchawi? Watoto wa mchawi ni wachawi. Mtu ukiitwa mchawi umefanana na baba yako. Wacha na mambo mengi. Tuitwe sote tukae hivi. Wacha tukae hivi. Ushuhuda wa mwisho. Watu wawili peke yao. Wale tuitwe wachawi tukiwa wawili. Huyu achane naye mama. Huyu ukimwona hivi ni Mungu, alikuwa bangi, morosi. Ukimwona hapo shukuru Mungu. Pombe, bangi, madudu, chaba, orisi. Na Na vita. Si unamjua? Huyu ndiye ameokoka saizi ako kanisani. Na alikuwa anaanguka kifafa, saizi anguki hata kidogo. Wanaokoka mpaka wale watoto waliogwa. Mpaka yule mtoto wake aliwekwa kwa bangi, sigara, madudu. Wanaokoka, wanakuwa kanisani, wanapiga kelele kama huyu. Wewe usijali, Yesu anaendelea process yake. Hapa ni mahali watu wabaya wanakuja kutengenezewa. Huyu ndio mama yake anaweza kukwambia alizunguka mpaka akachoka, mpaka akawa kichoki.
Praise God. Praise God again. Huyu msichana amekuwa sumbua, lakini yote Mungu anaweza. Amen.
Si mchezo, walikuwa wanakuja hapa wananiambia basi wewe unajua wewe mtu wetu basi wewe karama basi. Basi wewe ukatoa form. Ni mimi walikuwa wanaambia basi wewe ukatoa uradi, toa uradi basi. Nikimuona amekaa hapo nashukuru nani? Na hata wako mwenye ameharibika, tutashukuru Mungu amebadilika. Tunaweza tukasimama kwa miguu yetu. Haya, Ivan, hebu tukae tuone macho yenye yamepona. Sikaa tuangalie hapo. Sikaa kidogo. Hebu kuja. Kuja. Nani aliona ile macho ilikuwa inatoka damu? Toa hivi waangalie. Ile macho ilikuwa inatoka damu. Ilikuwa lini? Juzi ni nini? Wednesday. Niliwaambia rudi ukitaka kujua Mungu yuko, uangalie hiyo macho. Muangalie. Ile macho ilikuwa inatoka damu ndio hiyo. Yesu amemponya asubuhi na mapema. Wapende wasipende, watukatae wasitukatae, Yesu anatuponya mfululizo. Yesu anatusaidia. Yesu anatuponya mfululizo. Wanaongea tukibarikiwa, wanaongea tukiendelea, wanaongea tukiinuka, wanaongea tukienda mbele. Wewe simama kwa miguu yako, sema sasa Yesu ananitendea, waongee. Sema Yesu niinue, waongee. Yesu nibariki, waongee. Watoto wangu wasome, waongee. Hata kunona nona watu waongee. Utabarikiwa mpaka waongee. Hawajaongea, hawajaongea. Yesu akupe nyota, Yesu akupe nyota. Waongee mpaka kwa ploti, waongee mpaka kwa barabara, hata nyumbani wapande gari wakuje, waone vile Yesu amefanya. Yesu akutendee, Yesu akupe roho, Yesu akupe utajiri, Yesu abadilishe familia yako, waongee. Naomba Yesu akupe baraka mpaka wale mnaishi nao wasinde kujua ilitoka wapi. Yaani akubariki mpaka wasangae, akubariki mpaka waseme huyo ni yule Rose tunajuanga ametoa hizi vitu wapi. Yesu afanye kitu ndani yako. Yesu afanye kitu kwenu. Yesu afanye kitu kwa masomo ya mtoto wako. Apite mpaka washangae, apite mpaka walimu waulizie. Yesu akupe nyota leo hii. Yesu akupe nyota. Yesu akupe nyota. Yesu akupe roho ambaye hakuna mtu ako nayo kwenu. Ung'ae kibiashara, ung'ae kindoa, ung'ae. Yesu achilie nyota. Yesu achilie nyota, achilie vipawa, achilie neema, roho ya utajiri, roho ya ndoa, roho ya biashara, roho ya mafanikio. Yes, yes, yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. Yes. Yesu afanye jambo, hakubariki mpaka waliokuona waulizane na huyo alienda wapi. Yesu abadilishe familia yako, hata huyo mzee mlevi ache ulevi mpaka washindwe alienda wapi. Hata huyo mtoto Badilishiwe nyota. Yesu akuondolea aibu. Wewe ambaye umedharauliwa kwa miaka mingi, wewe ambaye umefungiwa nyumba kwa miaka mingi, wewe ambaye biashara zako zimeharibika, Yesu akuinue mama. Yesu akumbuke familia yako. Yesu akumbuke mama yako. Yesu akumbuke ndugu yako. Yesu akumbuke watoto wako waliokwenda kwa maganga, waliokwenda kwa madawa. Hayo madawa yaishe nguvu, hayo madawa yaishe nguvu, hayo madawa yaishe nguvu, hiyo madawa yaishe nguvu. Radi ya damu ya Yesu Kristo, nguvu za Bwana zishuke kama radi, musako fanyike kama radi. Yes, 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 yes. Kuna nguvu za Bwana zinatembea. Yesu, kamata kila roho, kamata kila majini, ondoa kila uchawi, kamata hiyo haraka, kamata hiyo haraka, kila roho, kila roho inayokaa ndani ya mtu ikamata haraka, majini, anga za Freemason, devil worshiper, manyoka zikamate na chini ya musako. Asa saidia watu haraka, na chini ya musako nasikia nguvu za Bwana kutoka kwa madhabahu. Kila mchawi, kuna mchawi ataraswa, kuna mchawi anakufa mahali, kuna mchawi anakufa mahali, kuna manyoka zinakufa mahali, kuna mapaka zinakufa mahali. Mchawi akamate, asa saidia, mchawi akamate, mchawi akamate, anga iwake moto, anga iwake moto, iwake moto haraka, iwake moto haraka, iwake moto haraka. Rali, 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 na chini ya musako, radi kila mahali, anga iwake moto, iwake moto kila mahali. Kuna mchawi anaraswa, kuna mchawi anaraswa, kuna mganga anakamatwa. Anayetesa maisha yake ajipange, anayetesa maisha yake ajipange, ajipange sasa hivi. Hasa zile watu walete mbele haraka. Beba hiyo kama na walete mbele haraka. Kuna kitu kinafanyika hakijawahi fanyika. Watoto songa nyuma, toka hapa. Hasa sasa nataka mkae macho. Beba huyo mlete mbele. Simubebe. Kuna kitu kinafanyika mpaka utashangaa. Masaa 24 kuna mganga ataraswa. Masaa 24 kuna mchawi ataraswa. Masaa 24. Masaa 24. Aliyesababisha mnashika kwenu, aliyesababisha matanga kwenu, aliyesababisha ukimwi kwenu, aliyesababisha kansa kwenu, aliyesababisha presa na sukari. Majira haya, kipindi kama hiki, ninaachilia radi, ninaachilia radi, hiyo roho ya mateso, radi. Nani anakula watoto wako? Unashika mimba zinatoka. Nani anakula watoto wako? Nani aliua mtoto wako? Nani aliua mtoto wako? Hiyo roho iliyoua mtoto wako ikamatwe haraka, ikamatwe haraka. Hiyo roho ya kuua watoto wadogo, ninaachilia moto kutoka kwa madhabahu. Yesu, achilia musako, musako, musako. Ndio hiyo inakamatwa, ndio hiyo inakamatwa, ndio hiyo inakamatwa, ndio hiyo inakamatwa. Haraka ikamatwe, haraka ikamatwe. Radi ya damu ya Yesu kila mahali. Anga linalipuka, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Radi, radi ya moto. Yesu kamata, haribu kila falme, magonjwa ya kifo, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya miguu, utasa, ikamatwe haraka, ikamatwe haraka. Yesu, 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 Yesu. Wewe ni Mungu, achilia nguvu zako kwa huyo mama. Yesu, tenda miujiza wa kuone. Kamata hiyo roho, ndoto mbaya usiku, kuota na manyoka, kamata hiyo roho sasa hivi, mwingine asaidie pale. Hizo roho leo zinatoka kwa jina la Yesu. Hizo roho leo zinatoka kwa jina la Yesu. Shika miguu, weka chini. Chochote kiko ndani mwako, chochote kiko ndani mwako. Sasa fungua macho yako, kuna kitu kinatendeka. Kuna mtu ametumiwa ugonjwa kwa tumbo, kuna vitu vinatoka kwa tumbo yake. Kuna mtu kifua kinatesa, kuna vitu vinafanyika. Kuna mtu miguu yake inatesa, tumbo yake inatesa, anaota na watu waliokufa, anaona manyoka kwenye ndoto. Kuna mtu anafunguliwa maji, kuna mtu anafunguliwa maji, kuna mtu anakombolewa maji, kuna kitu kinafanyika. Yesu.
Anaachilia msako wake kwa kipindi cha ajabu. Yesu anaachilia msako wake kwa kipindi cha ajabu. Yoyote ambaye ako kinyume na maisha yako, yoyote ambaye ako kinyume na kazi yako, yoyote ambaye ako kinyume na kazi yako, biashara zako. Naomba sasa mmoja asimame hapa. Asimame hapa. Asimame hapa. Kuna kitu Yesu anafanya ndani ya mtu. Kuna kitu Yesu anafanya. Ile nyoka ilikuwa inakuja tu hivi. Ile nyoka ilikuwa inaonekana tu hivi. Inakamatwa saa hii inawaka moto. Kuna mtu amefunga paka. Kuna watu ambao wametumiwa paka mtu. Paka mende zinakuja kwa nyumba yako. Kumbe ni mende watu. Kuna mende watu zinakuja kwako. Kuna kunguni ambazo ni watu wanaishi kwa nyumba yako. Leo hii wanakufa leo hii. Mende zinazokuwa watu kwa nyumba yako. Kunguni ambazo zinakaa kwa nyumba yako. Mende ambazo ni kunguni. Roho ya kunguni ikamatwe haraka. Roho ya mende kwa nyumba yako ikamatwe haraka. Panya mtu. Panya mtu akamatwe. Mtu anayejigeuza kuwa panya. Kuna mtu anajigeuza kuwa panya. Anakuja kwa nyumba yako. Anajigeuza kuwa panya. Wekelea chini yeye hapo. Kuna mtu anajigeuza kuwa panya kwa nyumba yako. Mwingine anajigeuza kuwa kunguni kwa nyumba yako. Anajigeuza kuwa mende kwa nyumba yako. Masaa imefika. Masaa imefika kwa kitanda yako. Masaa imefika mahali unalala. Anakamatwa, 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 anaanguka, anaanguka, anakamatwa. Ndio hiyo moto, ndio hiyo moto. Nani alisema utaolewa? Nani alisema utazaa? Nani alisema utashika mimba? Nani alisema utapata kazi? Nani alisema utakufia hapo? Nani alisema watoto wako hawatasoma? Nani alifunga biashara zako? Nani aliharibu mtoto wako? Nani alifunga maisha yako? Nani alifunga njia zako? Nani alileta mashida kwako? Masaa imefika, masaa imefika. Ni nani huyo? Ni nani huyo alifunga ndoa yako? Ni nani huyo alifunga biashara zako? Asa saidia kusongeza huyo. Songeza aliye chini haraka. Hata wale mko nyuma, angalia. Angalia mwenzako mwenye ako hapo. Nani alisema hautawahi kaa? Nani alisema utaolewa? Nani alisema utajenga nyumba? Nani alisema utajenga nyumba? Nani alisema utapata kazi Nairobi? Nani alisema uhangaikie Nairobi? Nani huyo alifunga maisha yako? Nani huyo alifunga ndoa yako? Majira imefika. Kila aliyefunga maisha yako masaa 24 Yesu akutane na yeye. Masaa 24 Yesu akutane na yeye. Ninaingia katika ulimwengu wa kiroho, napasua kila nyoka. Kuna mtu alichukua nywele yako, hiyo nywele mahali alichukua iwake moto, iwake moto. Kuna watu wanatolewa kwa vitabu za wachawi, kuna watu wanatolewa kwa vitabu za waganga. Aliandika jina lako kwa vitabu za waganga, linaondolewa sasa, linaondolewa sasa. Kwa vitabu za wachawi unatoka, kwa vitabu za mauti unatoka. Kuna mtu anatoka, kuna mtu anatoka, kuna mtu anachomoka, kuna mtu anachomoka, kuna mtu saidia huyo, saidia huyo, saidia huyo, saidia huyo, saidia hapo, saidia hapo. Kuna mtu anachomoka haraka kwa vitabu za wachawi, kuna mtu anachomoka, kuna mtu anachomoka kwa vitabu. Shika miguu, weka chini. Ninaongea na mbingu. Yesu anasema leo, yoyote amechimba kaburi ili mama yako aingie, yoyote amechimba kaburi ili mama yako aingie, yoyote amechimba kaburi ili ndugu yako aingie, yoyote amechimba kaburi ili mtoto wako aingie, hiyo kaburi aingie mwenyewe, hiyo kaburi aingie mwenyewe, hiyo kaburi aingie mwenyewe. Ninasikia roho inaniambia kuna watu wananyongwa usiku, kuna watu wako na nyongwa usiku, kuna watu wako na arthritis, ugonjwa wa miguu, ugonjwa wa miguu ukamatwe, ugonjwa wa mgongo ukamatwe, ugonjwa wa tumbo ukamatwe, ugonjwa wa kuanguka kifafa ukamatwe, laana ya ukoo ikamatwe, majini ikamatwe, majini ikamatwe, devil worshiper wakamatwe, anga za premature wakamatwe, connection zote za angani zikamatwe, radi ya damu ya Yesu kila mahali, moto wa Bwana ushuke, anga iwake moto, anga iwake moto, choma kila aina zote za vita, choma kila mizimu na anga zote za premature, wote maajenti wa devil worshiper wakamatwe haraka, rikataziba mashia antabregadasi. Ninakamata kila falme zote za giza, anga zote ziharibiwe, zote za giza ziondolewe. Aliyekuweka kuzimu, unachomoka kuzimu haraka. Aliyekuweka kuzimu, usiku unaota na watu usiku, usiku unaota na watu waliokufa. Wengine mnalala na spiritual husband, wengine masturbation, wengine usiku hamlali.
Wameandikwa, lakini wewe uko pale pale. Biashara zako zinaendelea kurudi chini, na ni mtu alienda kwa mganga akafunga hizo biashara. Masaa haya na majira haya, kuna watu wanafilisika, wengine wakiinuka. Kuna watu wanafilisika, wengine wakiinuka. Aliyekwenda kwa mganga arudi chini. Hizo madawa zitafanya kazi kwako, hiyo majini haitafanya kazi kwako, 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 haitafanya chochote. Ni nani anaishi ndani mwako? Ni nani anakaa ndani mwako? Huyo anakaa ndani mwako leo lazima aondoke. Huyo anakaa ndani mwako ambaye sio wa Mungu lazima aondoke. Ni nini hiyo inakaa ndani mwako? Ni nini hiyo inakaa ndani mwako? Ni nini inatesa maisha yako mama? Utakaa kwa hiyo shida kijana mpaka lini? Utakaa kwa hiyo mateso mpaka lini? Asa sasa watu pale. Utakaa kwa hiyo shida mpaka lini? Utahangaika mpaka lini? Utateseka mpaka lini? Utafungiwa nyumba mpaka lini? Utafukuzwa mpaka lini? Utafanya vibarua mpaka lini? Leo hii Yesu akukumbuke. Leo hii Yesu akukumbuke. Akupanguse machozi, akung'arishe leo. Hata kama ni mawazo yako yalikamatwa, hata kama ni akili zako zilikamatwa, leo zifunguliwe. Dawa yoyote iliyotumika expire leo. Chochote kilitumika kuchukua mzee wako. Nani alichukua mzee wako? Huyo mwanamke mwenye ako na mzee wako leo wanapigana wanaachana, leo wanapigana wanaachana. Aliyechukua mzee wako anapigwa anaachwa. Aliyechukua mzee wako, huyo aliyechukua mzee wako akamatwe, akamatwe, akamatwe. Mali wako unatilia raki. Nani huyo alichukua mzee wako? Huyo aliyechukua mzee wako aanze kukosa mali, vita na achilia. Nani aliyechukua mzee wako? Nani alichukua bwana yako? Mali yako akose amani. Radi, awake moto, awake. Yoyote aliyechukua mzee wako anamwachilia saa hii, asubuhi, anamwachilia saa hii. Wakatupia ndugu yako roho ya ulevi, wakatupia mama yako roho ya ulevi, wakatupia baba yako roho ya ulevi. Kwenu kila mtu ni mlevi. Nani alisema nyinyi kwenu ni walevi? Nani alisema kila mtu akunywe pombe kwenu? Nani alisema? Nani alisema? Leo hii kila roho ya pombe kwenu ianze kufilisika. Kila roho ya pombe kwa mama yako, kwa ndugu yako, kwa baba yako ianze kufilisika. Nani alisema ndugu yako hataoa? Nani alisema dada yako hataoa? Hiyo roho ya ulemavu nani alileta kwenu? Hiyo roho ya ulemavu nani alileta kwenu? Iishe nguvu na masaa haya, iishe nguvu na masaa haya, iishe nguvu na masaa haya. Punguza sauti ukisikia inapiga kelele bwana. Geuza hiyo spika, angalia huko. Kama vile Yesu anavyoishi, kama vile Yesu anavyotawala, mahali uko, mahali unakaa, mambo yanaanza kubadilika saa hii. Mambo yanaanza kubadilika saa hii. Mambo yanaanza kubadilika saa hii. Aliyetamani kuona mtoto wake akipotea, aliyetamani kuona mtoto wake akifanya umalaya, siku yake imefika. Roho ya mtoto wako inarudishwa, maisha ya mtoto wako inarudishwa. I set you free. Inua huyu. I set you free. Inua huyu. I set you free. Inua huyu mtoto. You are free. Wacha kuangalia, usimfungue. Sasa umesimama hapa na unaangalia huko. Wewe huyu mmoja atamfungua, pita hapa. You are free. Inua huyo. You are free. Mfungue hapa, mfungue mkono. Fungua hiyo mkono. You are free. Fungua huyo. You are free. Fungua hiyo. You are free. Oh, wewe ni nani? Oh, wewe nyoka. Wewe nyoka. Haya. Wewe nyoka. Wewe nyoka. Eh? Kazi yako ni gani? Kazi gani yani? Eh?
Hiyo ni lugha gani unaongea ni Kikisii? Eh? Ati? Eti? Eti? Eti what? Eh? Naona hiyo ni roho ya kweli wa baharini. Wewe Mike inakushinda kushika. Wewe. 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 Mission yako? Ufanye nini? Unataka kuua mtoto? Unataka kumuua? Amefanya nini?
Hakuna kitu.
Oh, unataka kumuua? Wewe nyota, nani amekutuma? Nani amekutuma kwake? Nani amekutuma? Nani amekutuma? Mko ngapi? Mko ngapi? Mko hivi. Chukua vitu zako na uende. Chukua kile vitu zako. Chukua vitu zako haraka. I command you, chukua vitu zako haraka. Chukua haraka. Wewe, chukua vitu zako na uende haraka. Chukua. Chukua vitu zako. Chukua. Chukua, chukua kila vitu zako. Wewe mganga, chukua vitu zako, nyota chukua. Chukua kila vitu zako. Utamwachilia. Oh, wewe pita hapo. Umwachilie? Umwachilie? Eh? Umwachilie? Achilia mtoto wake. Achilia mtoto wake. Achilia mtoto wake. Achilia mtoto wake. Wewe ni nani? Sasa wewe ni nani? Wewe ni queen. Wewe ni queen wa baharini. Sasa queen wewe leo utaona moto. Nisikie hapo. Wewe queen, unafanya nini ndani yake? Oh. Fanya hivi. Chukua vitu zako na urudi kuzimu. Ah, rudi kuzimu, mipango yako inaharibika saa hii. Rudi haraka, rudi kuzimu. Chukua vitu zako na uende haraka. Chukua vitu zako, nimekuamrisha. Chukua zako zote kwa mtoto kwake, kwa jina la Yesu I set you free. Ufungue. I set you free. Both the soul and the spirit. You know you. I set you free. Nenda ufanikiwe. You know you. I set you free in Jesus' name. You are free. You know you. I set you free in Jesus' mighty name. You know you. Hizo ni roho zimehama. Hata wewe mwenye ulikuwa umekaa hapo, kuna kitu kimeondoka. Na kuambia utaanza kuexperience baraka ambazo hujaiona kwa maisha yako. Unaona sasa huyu ndiye alikuwa anaona hizo vitu. Hizo kitu ndio kilikuwa kinakuja ili kimalize mtoto, kimeondoka. Mtoto ataishi naye ataishi. Mwinue, mwinue. Mwinue, msaidie kuinua. Saidia na wewe mwingine kuinua. Wasaidie. Inua mikono yako juu wale ambao umesimama. Wewe umekuja sasa hivi. Yaani umekuja na ukakaa. Ah, kaa wewe naweza kukuruhusu kwa najua. Kaa tu, kaa tu. Wewe naweza kuruhusu kaa. Hapa. Wapi? Ako free. Na mbona mnampenda hivi? Ako free. Ako very good. Inua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu. Naja mbele zako. Mimi mwenye dhambi. Ondoa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Unisamehe makosa na dhambi. Uliandike jina lako kwenye kitabu cha uzima. Nimeokoka na hata kuamini. Pigia Yesu makofi sana. Ukiwa uko hivyo, tukiwa kwenye hiyo maombi hivyo, chukua sadaka yako nzuri, tumtolee Bwana. Wewe chukua sadaka yako nzuri, uje mpaka hapa mbele. Ukishaipata njoo mpaka mbele, iwe kwa simu, iwe wapi. Na ukiitoa hivyo ndio umehamisha kila kinachokutesa, umehamisha. Maana hii ni ibada ya kufunguliwa. Hizi sio sadaka za kawaida, hii ni sacrifice. Chochote kimekutesa kwa muda mrefu, hii maombi tuko nayo, vile unagusa kwa hiyo madhabahu tu, wewe gusa kwa madhabahu hapo tu na hiyo kitu, hata kama ni kwa simu tu unaweka, kuna tili namba hapo na vitu hapo tu, wewe gusa kwa hiyo madhabahu tu hivyo.
Ambacho unaona kiko kwa moyo wako kimekutesa, unataka kukinyakua kutoka kwa madhabahu, wewe uchukue. Don't worry. Na hii ibada pia nitakuwa hapo usiku tunafanya hii ibada. Don't miss. Chochote ambacho kimewinda maisha yako kwa muda mrefu, hata kama ni kazi hauna, ichukue kwa madhabahu. Hata kama umefutwa, ingia kwa madhabahu na kiburi, chukua hiyo kazi. Aliyekufuta aache kazi, uingie kazi. Leo tunachukua vitu zetu kwa lazima. Tunachukua vitu zetu kwa lazima leo. Wewe enda kwa madhabahu tu. Gusa hiyo madhabahu. Leo unachukua kile kilicho chako kwa lazima. Hakuna kuweka. Tunachukua kwa lazima. Mama, chukua kwa lazima. Chukua kwa lazima. Chukua kwa lazima. Chukua chochote ambacho unasikia kwa anga yako unatamani, chukua kwa lazima. Hata kama ni kwa simu, chukua kwa lazima. Hata kama ni uponyaji, chukua kwa lazima. Chukua kile unataka kwa lazima. Leta huyu mtoto hapa mama. Mulete. Anatakiwa usiku. Hiyo imeisha kwa jina la Yesu. Hiyo imeisha kwa jina la Yesu. Imeisha kwa jina la Yesu. Fanya haraka. Hiyo imeisha kwa jina la Yesu. Hiyo imeisha kwa jina la Yesu. Tunatoka hapa na baraka. Kesho tuko hapa na ushuhuda mwingi sana. Testimony kila mahali. Ushuhuda kila mahali. Nenda upate good news. Kwa kila kitu unafanya good news. Kwa kila kitu mama unafanya good news. Biashara good news. Kila kitu good news. Good news kila mahali. Nenda good news, good news, good news. Good news kila mahali. Nenda good news. Nenda good news kila mahali, good news. Nenda upate good news, good news. Kila mahali good news. Good news kila mahali. Good news kila mahali. Wacha kucheka. Good news kila mahali. Nenda mama upate good news. Kesho tunarudi hapa na ushuhuda tele tele. Good news kila mahali, good news. Good news kila mahali. Yule anashughulika kwa madhabahu, you are very slow. Good news. Good news kila mahali. Good news. Ah, unarudia jamani. Good news. Jamani, mnarudia, wacha kurudia. Good news. Usimame alafu nitakupea saizi mkate mwili wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo ukiwa umesimama hivyo. Nafanya ibada tofauti leo. Ukiwa umesimama hivyo. Ukiwa umesimama hivyo ndivyo ndakusabu. Ukiwa umesimama hivyo, utoke hapo ukiwa na good news. I set you free my daughter. I set you free. Msaidie, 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 mweke pale mbele. Weka huyo mwanafunzi pale mbele. Good news. Sasa mwambie uko wapi? Good news. I set you free. Good news. Good news. Good news. Good news. Haya, panga laini hivi. Nitawapea mkiwa mmesimama hivi. Laini moja. I set you free. You are free. Upite mtihani, usome, kila kitu kiwe sawa. Kwa jina la Yesu I set you free. You are free my daughter. Mungu akuinue. Nataka kufanya kitu tofauti ambao sifanyangi. Punguza hiyo sauti. Nataka nikuingize ndani ya Yesu Kristo na nguvu zake. Ukitoka hapa utakumbuka hii ibada. Utakumbuka hii ibada. Muinue jamani, si muinue. Mumuinue, kila kitu kiko sawa, muinue. Huyu amefunguliwa kimasomo na kila kitu. Naomba watoto wakae nyuma, watu wazima wakuwe mbele. Haraka, ndio tufanye haraka. Yaani hamwezi mkajipanga jamani.
Kichwa chako na utubu kwa dakika moja, mwambie Mungu akusamehe kwa dakika moja tu. Amen. Baba, ninatubu kwa ajili ya wapendwa kila mmoja, Bwana Yesu Kristo. Wanapopokea mwili wako, nami Bwana Yesu natubu makosa yangu. Wanapopokea mwili wako na damu yako, aliye hapa chochote kimemleta ukiweke kwa mikono yake. Kwa jina la Yesu, I bless you. Akachukua mkate, akachukua divai, akashukuru, akawapa wanafunzi wake, akawaambia, inyweni, ndio mwili wangu, damu yangu iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Akachukua mkate, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akawaambia, uleni ndio mwili wangu uleni huu ndio mwili wangu, nafanyeni hivi kwa kunikumbuka. John 6:54. Soever eats my body and drinks of my blood has eternal life, and I shall raise him in the last days.